Mmetaja hapa Chalamila, Chalamila mkuu wa wilaya, mkuu. Naomba niwaambie hizi milioni 100 ambazo zimeingizwa hapa ni pesa zilizobarikiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nataka niwaambie siku zile nilipotoka hapa, yeye Mheshimiwa Rais alikuwa anarudi kutoka kwenye safari kubwa aliyekuwa amealikwa na rais wa kule Angola kwenda kuhutubia bunge, na nikamueleza kuhusiana haya, na akaniagiza nikazungumze na mkurugenzi mtendaji wa MSD anayeshughulika na masuala ya vifaa vya hospitalini. Yule mkurugenzi amesema nikikamilisha tu kituo hicho nimpe orodha ya vitu vyote vinavyohitajika ili viingizwe kwenye hospitali. Kwa hiyo kwa sababu mwakilishi wa DMO yuko hapa au DMO yupo, maana yake ni kwamba tukazane tumalize kituo chetu, halafu mengine yatafuata. Sasa nihitimishe kwa maneno machache kwamba nilisema siku zile, ninyi mkiwa wa kweli mnatusaidia sisi kuwa wa kweli. Tukifanyana siasa tunadhoofisha maendeleo. Na ndio maana nimesema sikilizeni kwa fikra za haraka haraka. Wapo watu ambao wakiona hali hii, labda barabara, anasema hapa tuipige chini CCM, tuweke chama kingine. Sasa sikilizeni, mimi hapa Chalamila nilishawahi kuwa mgombea wa uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na marafiki zangu wengi walikuwa ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba niwape siri leo. Nilipojaza fomu, walipogundua kwamba mimi nitakuwa kama mwiba, wakasema huyu bwana mdogo ni Chadema sio CCM. Na nikawaambia wale wenzangu wa CCM, kama mnataka nihame chama ili nyinyi ndio mkombe mboga, sihami. Nitabaki hapa hapa mpaka nakuwa mwenyekiti wa CCM. Sijui mnanielewa? Kwa hata ninyi ili muwe wajanja wa kweli, sio kusema sijui chama hiki sijui. Kamata mzee Mbowe mwambie wewe si ndio mwenyekiti wa CCM, hapa utoki. Dhamana yako kalete familia yako, kalete viongozi wa serikali mpaka jengo hili liwezekwe. Sijui mnanielewa? Kwa sababu nyinyi mnachohitaji ni maendeleo haya. Lakini mambo ya vyama vyetu ni namna ambavyo ukivitafsiri vibaya vitakuchezea. Ni kama tu imani za kanisani, imani za makanisa, kila siku yanazaliwa. Si mnaona? Kwa mnapokutana na mambo, tuiteni viongozi sisi, tuwajibisheni hapa hapa. Kwa kuwa tayari tuna mkataba wa kufanya maendeleo ya kwenu. Na Mheshimiwa Rais akimaliza miaka yake mitano hii, akija tena kuomba kura kwenu, anakuja tena na kitabu kinachoitwa ilani. Kwamba jamani, sasa nipeni tena mimi na chama changu, tutafanya haya. Jamani, uongo kweli jamani? Sasa mkianza kuamua mnavyoamua nyie, maana yake atakuwa ni yale yale. Barabara ambayo ilibidi pengine ijengwe mwakani, sasa itabidi ije ijengwe baada ya miaka 10, kwa sababu anayeingia lazima aanze kuwa na analena kidogo na vitu vingine, mpaka aje akumbuke yeye Mwanasaranga sio leo. Na hasa vijana, vijana ndio mara nyingi ni watu wepesi sana kusema haya ndio maamuzi. Ni kama tu baba akikuudhi ndani ya nyumba, huwezi kuanza kusema mimi na wewe sio babangu kabisa. Si unaelewa mpaka hapo? Wewe endelea tu kumuita babako, kwa sababu bila yeye wala usingekuwepo. Kwa hiyo nimeona niwaeleze haya ili sote tukae tunaelewa kwamba serikali inatujali sana.
Ni wewe leo umefanya kwa vitendo. Kwa vitendo tena bila kuchelewa. Watu wamekuwa ulivyotoka hapa wamesema ni ahadi. Tukasema Mungu aliyemleta Chalamila mahali hapa na Mungu atafanya jambo. Na hakika Wanasaranga tunafurahi tena tunatembea vifua mbele. Nikikwambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunashindwa, mimi ni kiongozi, nashindwa kwenda kumwambia mtu bwana tunaomba tusaidie katika uchaguzi huu, lakini mheshimiwa umetuvisha nguo. Umetuvisha nguo sisi mabalozi wa Saranga. Tutapita nyumba kwa nyumba, tutaomba kula kwa kishindo, tunakuahidi Mama Samia mitano tena, diwani atakayekuja mitano tena, wabunge mitano tena, kwa sababu tunalo la kusema, majibu tunayo. Na kwa hichi ambacho tumekipata leo, leo tumepata zahanati milioni 100. Barabara sio kitu, kwa sababu ulituongoza na tulielewa.
Sisi kwa niaba ya viongozi wa Saranga tunasema tunashukuru, hatuna la kusema. Inguluvi ikupyatilagi generalu dadi ulukafulula denye kababa.
Sasa tafadhali utuondolee msumari huu wa siku nyingi sana, na ninasema hivi nikiwa na imani na matumaini makubwa. Hatujaona mkuu wa mkoa anakuja na penetrate mpaka Saranga ya Saranga, wakiambiwa Saranga wanakwenda kule Michungwani, stop over na nini huko. Mimi hapa wao napaita Saranga proper. Kule walitunyang'anya hiyo jina, tulikuwa na ubishano sana pale hoja ba pale. Aliyemaliza kwa sababu ya ukubwa wake na nini ni Moses na huye pale. Nani? Sio nimetaja baba yake. Sasa ikawa ni kata moja. Sasa hii kata kila fursa zikienda zinaenda Saranga, zinakwenda ng'ambo kule. Kwa sababu ndio kuna wajanja waku watetezi wengi. Kwa hiyo nashukuru sana hii kata nayo ungeiangalia kwa mapana yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.